Naam, karibu sana wanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani zaidi. Kumbuka hii ni Chapesa Media, kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi napiga story leo, niko na ndugu yangu Uchebe, ni kitambo kidogo hatujaweza kufanya mahojiano. Nimemsaka nikamsaka nikamsakua paka hapa nilipomkuta, na leo tunazungumza ya kimichezo na burudani. Chebe,
Kama kawaida, simu inaita ya boss, injinia ananipigia hapo, mipango mjini.
Engineer Hersi anapiga uwanja.
Nimerudi mwenye mji wangu mjini. Unasemaje? Nimeona watoto walikuwa wanatamba tamba hapa katikati.
Nimeshtuka.
Nikamwambia subiri, narudi mwenye mji wangu.
Mimi nimeshtuka engineer.
Baba amenipigia simu. Sawa, najua kuna mengi anataka tuongee. Nilimwambia nikifika tu mjini, cha kwanza lazima nikutafute baba. Sasa naona tayari yeye amenitangulia. Baba anakupigia, ngoja nimsikilize Chapesa.
Bwana, basi tuanzie hapa Kunguruma CRDB Federation Cup. Nilishuhudia Young Africans walianza kutinga hatua moja mguu mmoja kuelekea nusu fainali. Jana nikamshuhudia mnyama Simba Dunyasi akitibuka kweli kweli na kufanya yake. Vipi, tuanzie kwa Young Africans, ule utepe wa kupakosa alama dhidi ya JKT Tanzania. Dhahiri dhahiri dhahiri, nimezungumza mara tatu, utepe umefutika, Young Africans ameondoka na alama Meja Isamuhyo.
Yes, ulikuwa ni uwanja mgumu sana pale Meja Isamuhyo, lakini nashukuru Mungu kuanzia sasa hivi pale Meja Isamuhyo ukitupangia, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi, tunajiamini. Uwanja unatupa matokeo, tena sio goli moja tena, sio tunanusanusa sare, tunakugonga kama umesimama. Tunakugonga kama umesimama, otherwise uloga ili uweze kuzuia upate sare. Na mimi naomba sana mechi yoyote ya dabi sasa hivi tuipeleke Meja Isamuhyo. Lakini pia ombi langu kubwa sana kama wanayanga, mimi naongea sasa sauti ya wanayanga kwa ujumla, tumuokoteshe mtu aliyetoa wazo la dabi ichezwe Isamuhyo.
Unasema
Aliyetoa wazo kwenye kile kikao cha Simba, so anakuaga wengi, ila kuna mmoja akasema hii mechi ya dabi tucheze Meja Isamuhyo. Ile ndio imetufungua sisi kwanza kupata magoli.
ndio
Tulikuwa hatujaifunga goli pale Meja Isamuhyo.
sadakta
Kwa nini tusimuokoteshe aliyetoa wazo?
aliyetoa wazo mechi iende Isamuhyo, kikao cha Simba Sports Club.
Huyo huyo. Yes. Hatujaifunga goli pale.
Onye muokoteshane, alafu aseme bwana ni mimi ndiye niliyetoa wazo.
Ndio tumpe sasa lile fungu. Apewe naye. Umenielewa? Yule ndo amefungua kodi ya sisi kwanza kupata magoli pale. Mimi tulivyokuwa tumepangiwa na JKT, hapo na tunacheza pale, nilisema basi inatosha. Safari ya kufika fainali ya CRDB imeisha. Kwa mara ya kwanza Yanga inatoka robo fainali. He! Tunaanza na Simba pale tunamgonga goli mbili. Tukaambia kodi hiyo.
Mmetoka goli mbili mmesuruhu.
Ah, wewe sikiliza bwana. Wale walituloga na wewe. Wale walituloga zile goli mbili. Simba alitoka lini Simba na Yanga ndani ya dakika 9 akapata goli mbili.
Si ubora wa Simba huo?
Ubora gani na wewe? Yale magoli uone yalikuwa yanaingizwa na mizimu au wewe kuona? Wewe unaweza kusema kwamba nani Libasse wa kutufunga Yanga si? Chama kutufunga Yanga. Ile goli ile ni mizimu baba ilikuwa inafanya kazi. Umeelewa? Wangekuja dry dry. Oya wangejuta ile siku. Wangekuja dry, wangejuta. Kavu kavu. Lete Bukavu jomba, wangejuta pale ile siku.
Bwana, tumzungumzie Bakari Nondo Mwamnyeto. Amekuwa gumzo kweli kwa wananchi, lakini pia kila mmoja anazungumza lake baada ya kujifunga mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ya ni mpira, ni mpira, mpira wote wa miguu ni mpira wa makosa. Pindi unapokosea mpinzani ananufaika. Mimi simlaumu Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto, kama kuna wanayanga walihusika kumlaumu au kumkashifu, kumtukana, kumdharau, wamuombe radhi. Na yeye pia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa makombe, asamee 7 mara 70, afungue moyo wake, arudi kazini. Yeye ndo mwanajeshi wa kwanza aliyopo mbele. Tunatambua mchango wake ndani ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna mtu leo hii tukizungumza nani mwenye makombe mengi, kapteni mwenye makombe mengi toka ligi imeanza Tanzania au toka mpira umeanza Tanzania, Zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Nani? Unaona? Kienda kwenye Google, ChatGPT, nani?
Lakini yupo John Raphael Bocco
Alikuwa na makombe mangapi?
matano.
Nani Mwamnyeto?
Mwamnyeto sana manne.
Manne. We vipi na we? Kabeba mfululizo NBC.
Ya ligi kuu umesema.
Ngoja kwanza. We vipi bwana, makombe mengi.
Umetoka makombe mengi.
Sasa
John Bocco bado anaongoza.
We vipi bwana?
Kama aliweza kuchukua matano na back to back ya FA mara 4 Azam Sports Federation.
Nani alikwambia mara Simba amebeba mara ngapi?
Mara tatu. Mara tatu mfululizo.
Sasa mara tatu, ngoja sikiliza, mara 8 8 twende 8 twende 8, piga hesabu kwa nani?
Jumlisha mara 4 zinakuwa ngapi? Twende taratibu kwa zinakuwa
Kwa Mwamnyeto.
Ana ngapi?
Baki tu baki ni ngapi?
4 mara 2 8.
Ngapi? Haya, jumlisha kule.
Jumlisha wapi?
Na wewe vipi bwana?
Niambie.
Ngao ya jamii alikuwa anabeba na ngoja nani?
Na yule siwe si anacho. Simba anacho.
Brother captain ambaye anaongoza kuwa na makombe mengi ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nenda ka Google utaambiwa mataifa kama historia ilitakiwa ipelekwe duniani ni hii ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kafanya makubwa kwenye mpira wetu. Kafundisha wengine makapteni inatakiwa muwaje.
Makubwa ya kujifunza.
Umenielewa? We vipi bwana? Haya, sisi hapa tumecheza na Simba. Goli la pili alifunga nani?
Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba dabi pale Isamuhyo. Goli la pili alifunga nani?
Goli la pili la kwenda.
Alifunga nani? Sino Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sawa.
Haya, Simba anataka kupata goli la tatu, nani aliokoa?
Mwamnyeto.
Leo namtukanaje? Huyo sio nani captain bora huyu? Letea captain bora kama huyu. Wengine walikuwa uwezekana makapteni, lakini ilikuwa nani nguzo za umeme.
Yupo captain bora Clatous Chota Chama.
Yupo. Wewe acha
Nani ya Simba?
Wewe sikiliza.
Umeniuliza?
Wewe sikiliza, acha mambo yako na wewe.
Umeniuliza captain bora.
Mimi captain, ngoja kwanza. Captain bora ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Miaka yote mpaka wewe utastaafu kufanya mahojiano, hutamkuta kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yupo kwa sasa Simba Sports Club.
Tuweke ahadi hapa.
Unataka tuweke ahadi?
Tuweke ahadi hapa.
Tuweke ahadi wala kusikiliza.
Weka ahadi hapa. Unaweka nini hapa?
Mimi? Basi mimi leo
Mpaka wewe unastaafu kufanya mahojiano, kufanya interview na watu, hutamkuta captain bora kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
simple tutuwekee ahadi fupi tu mashabiki. Msimu huu kabla hujaisha, mimi binafsi simuoni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Umeshiwa pozi. Unashindwa, yaani unataka kutengeneza uongo umekushinda.
Kuna kitu nikikisema nitaonekana.
Sema, sema hapa. Sema baba, sema. Umenielewa? Unaona hadi aibu kusema.
Mimi binafsi
Wewe sikiliza, Mwamnyeto achana naye.
msimu huu
Sema.
sioni.
Sema. Kombe jingine ila analeta. Tena sio kombe jingine, analeta makombe mengine.
Sioni.
Ameshatupa ngao ya jamii.
Namuona Azam mbali sana msimu huu kuchukua ubingwa.
Ngoja. Wewe nafikiri bado umelala sasa hivi.
Namuona Azam mbali msimu huu kuchukua ubingwa.
Ngoja kulala, sikiliza. Azam na Yanga ameachana pointi ngapi?
Mimi namuona Captain Lusajo Mwaikenda msimu huu kuchukua ubingwa.
Sikiliza. Wewe kote huko wewe tafuta sababu unayoweza. Umenielewa? Ubora wa Mwamnyeto unabaki pale pale. Na tena msimu huu anatuletea makombe haya.
Mawili.
Na ile ngao ya jamii ya ngapi?
Matatu.
Ile ya Rwanda ni ya ngapi?
Ya nne.
Huyo sio captain bora.
Wao huku mnawaona?
Unataka kupewa nini sasa uambiwe captain bora?
Mnawaona huku?
Wapi? Mpaka leo kuna mtu kule ametoka. Umenielewa? Ndugu yangu, ngao ya jamii unasema kombe. Yanga ulifikiri tulikuwa wajinga sana kuto kuchukua ile kombe. Mwamnyeto sio mjinga. Narudia tena. Alivyochungulia baada ya dakika 90 ngwa. Umenielewa? Wale waandaaji wa yale mashindano wakatoa lile kombe. Wakijua wanatakiwa wakabidhi nani? Kumbe kuna dakika 30. Tunaona kombe linakuja na riboni. Tukaambia ili hapa hatuna kombe hapa. Tujivunje mapema. Tuendelee na mambo mengine. Umenielewa? Tukajivunja. Simba wakitaka kuwa mabingwa labda Yanga tujivunje. Tuamue kwamba ili kombe bwana halina maana kwetu. Umenielewa? Ndio maana lile kombe lilivunjikia Zanzibar, lilifika Tanzania bara.
Na ubora wao kwa msimu huu huu wa Simba.
Ubora wao wapi? Nani akakwambia Simba bora? Ubora wao unabebwa na nani Simba?
Kumuona
Ngoja nikuulize. Ubora wao unabebwa na nani?
na Steven Barker ndio kiongozi.
Oh, na wewe kumbe ndio maana una shida wewe na wewe. Umesikia?
Steven Barker ndiyo kiongozi.
Steven Barker ni mayai ya kisasa na wewe vipi unaanza kuyaweka kwenye mayai ya kienyeji? Brother, ni mayai ya kisasa.
Steven Barker? Steven Barker huyu kocha wa Simba aliyechukua kombe la Muungano mbele ya Young Africans.
Yes, ni mayai ya kisasa. Yanga alijivunja. Nini sasa?
Hizo usiweke.
Tungebeba ile, ngoja sikiliza. Msimu ngoja kwanza.
Aliyechukua kombe mbele ya Young Africans.
Bro,
Hujanijibu, jibu ni ndio au hapana.
Yanga tulijivunja.
Hiyo ni sababu.
Sio sababu.
Kocha Steven Barker ni bora huyu aliyechukua kombe mbele ya klabu ya soka Young Africans.
Kwenye dakika ngapi?
120.
Yanga alifanyaje?
Mahali ambako kunahitaji mshindi apatikane.
Ndio narudia tena. Narudia tena. Mechi ya kimaamuzi. Umenielewa? Wale waandaaji wa yale mashindano ya muungano wasingelitoa ile kombe ndani ya dakika 90, Yanga tusingeliacha. Walivyotoa tukaona riboni. Umenielewa? Jagi lina riboni.
Si ndio nyie mlianza kumtukana mpaka Edmund John nyie.
Tukamwambia, wewe sikiliza. Yanga tuanze kuhangaika nani? Tutukane wa nini? Ametukosea nini?
Amemkwatua Chama ndani ya
Ngoja, ametukosea nini? Ndio maana tukamwambia hapa tutafute sababu ya kufanya hao ndugu zetu nao wajifariji. Sisi Yanga wa kawaida yetu kumbeba mtu. Umeelewa?
ndio.
Hatutaki kila mwaka yeye anajutia tu. Umeelewa?
Ndio.
Tungemfunga, tungebeba kombe mbele yake. Mbona hapa NBC hatukumwachia? Hapa NBC Benjamin Mkapa. Kwa nini hatukumwachia?
Hakuwa bora kama sasa.
Hakuwa bora kivipi? Simba ile ndio ilikuwa bora kuliko ya safari hii.
Simba ile
Ilikuwa bora kuliko ya safari hii. Yanga, ngoja nikupe sasa fact. Simba ya msimu ule, Yanga tunabeba kombe ndani ya dakika 90. Ndio dakika 90 za mwisho wa ligi inaamua kwamba Yanga awe bingwa. Uongo kweli? Leo hii tufanye ligi inaisha, nani bingwa?
tufanye ligi inaisha.
Kutokea kuna machafuko. Ligi imeisha, nani bingwa?
Inaishaje sasa?
Wewe vipi hujaiona? Ngoja nani hapa Misri ngoja.
Wewe unadhani Simba atakubali?
Sikiliza Misri.
Wewe unadhani Simba watakubali?
Kwa nini asikubali? Kwa nini asikubali? Amecheza mechi ngapi?
Unadhani Azam watakubali?
Sikiliza, amecheza mechi ngapi?
Unadhani Azam watakubali?
Ngoja sikiliza, amecheza mechi ngapi? Kacheza mechi ngapi?
Unadhani Azam watakubali?
Ana kipolo, nakuuliza ana kipolo?
Azam hana kiporo.
Simba na kipolo?
Simba hana kiporo.
Haya, labda kamfikia Yanga au akamzidi Yanga.
Ligi haijaisha.
Tufanye ligi imeisha hapa sasa hivi. Nani bingwa?
Inaishaje sasa hivi?
Haya, wewe unaona kwenye michezo 7 Yanga anapoteza? Nakuuliza, atufanye hivi, michezo 7 Yanga yote ashinde, michezo 7 Simba yote ashinde, nani bingwa?
Wewe unaona? Kwani hao unaocheza nao hawataki kushinda?
Ngoja nakuuliza. Na wewe bwana, vipi mbona rahisisha? Kwa ubora nimempa Simba sasa, nimempa Simba amekuwa bora.
Unarahisisha, wewe unarahisisha. Wewe kwa kina Chobwedo hujakutana naye.
Ngoja sikiliza, sikiliza, sikiliza. Tumempa Simba ni bora kuliko wapinzani wote 7 waliobaki. Tunampa Yanga ni bora kuliko wapinzani wote 7 waliobaki. Haya, leo tunamaliza ligi, nani anakuwa bingwa?
Simba bingwa.
Kwa hiyo aliyezidiwa pointi anakosa ubingwa, aliyezidiwa pointi anakuwa bingwa.
Basi tufanye Azam bingwa.
Ndio maana nasema wewe una matatizo yako binafsi. Umenielewa? Una matatizo yako?
Binafsi. Bwana,
Mimi naambia Simba kwa nini anakosa ubingwa? Umenielewa?
Simba
Kwa nini anakosa ubingwa? Kwa sababu wamekuwa na chama.
msimu huu Simba anakosa ubingwa.
Kwa sababu wana chama.
Yaani huo ubingwa Simba anakosa msimu upi?
Chama ni nuksi kwenye mpira.
Huyu Clatous Chota Chama.
Sikiliza.
Huyu anayefunga magoli ya kona.
Simba, ngoja sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Huyu magoli yake ambayo yako CNN.
Sikiliza. Sikiliza si.
Au wewe unamzungumzia Clatous Chota Chama yupi?
Hivi kati ngoja nikuulize nani? Kasedo, nakwambia hapa. Nimekuita kwa heshima. Najua sasa hivi utafunguka na akili itakaa sawa. Umenielewa? Ile goli la Ibrahim Ajibu wanacheza na mbao na goli la Chama, lipi ambalo linatakiwa liende CNN?
Goli la Ibrahim Ajibu anacheza na mbao. Kipindi hiko yuko wapi?
Yuko Yanga.
Ile acrobatic tic tac
Yes, yes, acrobatic ile. Umenielewa? Alafu na goli ambalo la Chama anacheza na lipi ambalo linatakiwa liende CNN?
na Yanga. Kwa mimi binafsi goli ambalo linabidi liende CNN ni la Clatous Chota Chama dhidi ya Yanga.
Mpuzi mmoja na wewe kumbe sio umechanganyikiwa wapi? Wewe unampa na wewe kweli akili zako. Hebu sikiliza bwana, hebu bwana wewe vipi bwana?
Umenipa magoli gani?
Umenielewa? Huyu ngoja sikiliza, sikiliza bwana Derek.
Yaani ngoja taratibu. Kuna magoli ambayo unanitajia ndio shida.
Ah, wewe nikurudishe hapa hapa Bongo. Kwenye Kasedo kule nimekupoteza. Ah, ngoja.
Shida. Kuna magoli ambayo unanitajia.
Ngoja sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Lile lilikuwa la Yanga dhidi ya Mbao.
Goli la ngoja sikiliza.
Hili la Yanga dhidi ya Simba.
Na wewe nitakubutua makofi.
Haya sawa.
Umenielewa? Ndio maana nakwambia tuchukue, usiangalie kwamba nane na nani, zote si mechi. Zote si mechi. Si ziko pale mchezo namba fulani, mchezo namba fulani. Kwani kuna mchezo unasema huu una ukubwa hivi, huu una ukubwa hivi. Tunataka tuchukue goli bora. Goli la Ibrahim Ajibu akiwa Yanga, nani Ibrahim Ajibu tunacheza na mbao.
Ile goli acrobatic kudadadeki pale wapo watu si 8. Linapigwa ile goli la kiwango. CNN wenyewe anashindwa mpaka game goli tuposti vipi? Wewe sikiliza, acha mambo yako. Umeelewa? Acha mambo yako, unabisha nini? Alafu kachukua ile goli la Chama ambalo anaruka peke yake hivi. Umeelewa? Hakuna mtu yeyote aliyemdisturb. Ndio maana nasema pale yale magoli ya Simba kulikuwa na mzimu unaosaidia kufunga magoli.
Alifungwa nani hilo goli la Chama?
Nani? Tulifungwa Yanga, mimi sikatai. Lakini mzimu sio wachezaji wa Simba.
Golini alikuwa nani? Golini alikuwa nani?
Nani? Diala. Diala hawezi kufunga goli kama lile, ila kwa sababu huwezi kubishana na mizimu. Sio, umenielewa?
Bwana, nimalize na swala la uwanja kwa upande wa Young Africans. Mnaiona ndoto ya Engineer Hersi Said inakwenda kutimia ndani ya klabu ya soka Young Africans kuwajengea uwanja. Simple tu kiufupi.
Ya, imeshatimia.
Hajatimia bwana wewe.
Sasa unabisha nini? Tunachosubiri bosi kuwapeleka vifaa, aanze kazi. Mkataba umeshasainiwa, ameshapewa.
Sawa.
Na mkataba umesainiwa na Yanga tunao. Kilichobaki twende kazi.
Sawa.
Haendi kujenga kichuguu, nawaambieni.
Engineer Hersi
Haendi GSM chini ya engineer S, haendi kujenga kichuguu.
anakwenda kujenga nini?
Uwanja. Umeelewa? Yaani leo Madrid wakitaka kufanya wanakuja Tanzania. Wanataka kucheza friend match, wanakuja kuomba Jangwani.
Madrid yao.
Madrid. Umeelewa? Nakupa tena cha ziada hadi Man City. Umeelewa? Wakija Bongo mbugani kule, wamezunguka zunguka, wamefanya utalii, wamemaliza, wakaambia tunahitaji friend match, tunahitaji kucheza na Simba, tunaambia uwanja huu hapa. Wao wenyewe wanalizika. Anakuambia kipigwe hapa. Umeona raha ya kwa Yanga hiyo? Umeona raha ya kwa Yanga? Yaani leo mchezaji wa Man City amekuja Tanzania, umsafirisha kutoka hapo mpeleke Bunju. Si matusi na wewe jamaa.
Mchezaji wa Manchester City.
Yaani amekuja Bongo, anakwambia ngoja na mimi niwafurahishe wa Tanzania. Mnaloniangaliaga kule mnione live uwanjani. Unampeleka Bunju.
Nyie mnamtaka aende wapi?
Piga Jangwani hapa. Watu waje. Kitovu cha mpira kiko wapi baba?
Lakini wanasema AI zile.
Zipi?
Zile picha zile.
Sikiliza. Swala wanaosema AI watuonyeshe na AI zao zipoje?
Wao wanao wanafanyia mazoezi pale
Au wanao kwa wapi? Ngoja sikiliza. Mashabiki dabi tulikuwa tunataka uwanja. Tukaenda kufanya, tulienda kwa mkuu wa wilaya hapa wa Ilala Mpogolo, Mheshimiwa Mpogolo. Tukamwambia baba, tunaomba tupige pale nani Mwembe Yanga. Mheshimiwa Mpogolo akasema mimi nitafanya organization yangu kuhakikisha mnakipiga KMC. Tukamwambia tunashukuru baba. Mashabiki dabi. Kwa nini kama Simba ana uwanja wasingesema tuende Bunju? Ngoja, ngoja nakuuliza.
mkafunike vitu vyenu.
Kwa nini hawakusema?
Mkaweke vitu vyenu.
Wanaficha nini kama wana uwanja? Ngoja, wanaficha nini kule kama wana uwanja?
Simba siku zote wanatokeaga Bunju.
Wewe sikiliza, nani akahangaike kuchimbua mchwa kule na wewe? Yaani mimi Uchebe Yanga blaza, si bora tupige kaburi moja hapo kuliko kwenda Bunju.
Bora issue imalizikie kaburi moja.
Kaburi moja kuliko kwenda Bunju. Ndio maana kwa nini Simba, ngoja nikwambie. Kama Simba angekuwa na uwanja, wangekuwa wanahangaika na viwanja vya kukodi kufanyia mazoezi.
Ndio nalo neno eh?
Nakuuliza, wangekuwa na uwanja hata wa mazoezi, Simba wangekuwa wanahangaika kutafuta viwanja vya kufanyia mazoezi?
Kwani Simba mazoezi wanafanyia wapi?
Wapi?
Wanafanyia Bunju.
Wapi? Lini waandishi, ngoja acha mambo yenu. Kwenye mazoezi hamwendeki kufanya kurekodi?
Tunaenda.
Lini tuonyeshe clip ambazo Simba anafanya mazoezi Bunju?
Ziko nyingi kwenye media day zote za Simba sisi tunaendaga Bunju.
Ziko nyingi za wapi na wewe? Media day pale unatembea tu hivi, wanakanyaga kanyaga, unaambia kichuguu hiki pana dawa ya mzee ndende nani na nani. Wanaonyeshana mle. Mle wanaenda kuelekezana namna kuchimba mashimo kwenye viwanja. Kuna uwanja pale.
Kwa hiyo Simba wanafanya wapi mazoezi?
Lini, ngoja nikwambie, friend match zenyewe hata leo wanacheza tuseme Simba nini?
Simba Queens.
Simba Queens wale, afu hao wa kiume senior team, sio?
Simba.
Tuchukue senior team wale.
Simba Sports Club.
Sawa.
Vizuri.
Tuchukue Simba nani au nini Simplisi. Tuwachukue wale, tuwachukue na wale wa kike. Tuambie mkipiga friend match wenyewe watapigia wapi?
Pale.
Wapi?
Pale.
Wapi?
Si pale.
Wapi? Twende tukarekodi.
Mo Simba Arena.
Wewe sikiliza, nani atatoka salama?
Sikia kwanza na Mo Simba Arena.
Baba, ngoja sikiliza.
Nyie kwenu inaitwaje? Nataka nimalize tu hapo.
Ile ya Simba inaitwa Mo Simba Arena. Ya kwenu Young Africans inaitwaje?
GSM Jangwani.
GSM Shukrani sana.
Jangwani. Yes.